Changamoto ambayo tulizokuwa tunakipata, utakuja kuona kwanza gharama imezidi ya kutoka hapa, alafu pili, changamoto ilikuwa kama huna pesa ya kukodisha unaweza ukachukua pikipiki akazalia njiani. Kwanza ninachoshukuru kwa kupata kituo cha afya hapa jirani au karibu yetu, sababu zamani tulikuwa tunapata huduma mbali mno. Kwa mfano tulikuwa tunatoka Tandai hapa kwenye vijiji vyake au vitongoji vyake, iwe Rukenge, Nyange na Kisamba, tulikuwa tunapata huduma Mkuyuni, tunaifuata huduma Mkuyuni, kituo cha afya. Lakini baada ya kujitahidi tukaona kwamba bora tuwe na kituo cha afya jirani. Naona wananchi tutafaidika kuliko
Saidia kwa sababu tulikuwa na changamoto ngumu. Wengine wanaishi vijiji vya mbali, pengine sali moja au masaa 2 ndio afike kituo cha afya, na hapo kituo cha afya chenyewe kilikuwa bado hakijakamilika vizuri kwa sababu hamna vipimo kwanza vikubwa, unapima malaria, pressure, hakuna kupima UTI hospitali yetu tunayotumia hakuna. Lakini sasa hivi tunashukuru hospitali kama hii tulioipata, naona tutapata vipimo vote na tutajifungua, watoto wenzetu waliokuwa vijana watajifungua vizuri hapa na bila shida, kwa sababu kila kitu nakumbuka serikali itajitahidi kwa hilo.
Sisi wana Kinole tuna vilio vingi, lakini pia tuna pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa hii alama aliyoiacha ya kituo cha afya kwenye kata yetu ya Kinole. Ndugu zangu wana Kinole, niliwaahidi nitaleta kituo cha afya na kimekuja. Leo hii tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya barabara, mambo huenda taratibu, lakini tutafika kwenye safari yetu ya ushindi. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, tunakuomba ukienda uende na salamu zetu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwa kupata kituo cha afya.
Mheshimiwa Rais ameelekeza sehemu nyingi za miradi, hasa miradi ya ujenzi wajenge roko fundi, lakini wasimamiwe na wahandisi. Niombe sana wahandisi waweze kuwasimamia vizuri roko fundi ili miradi hii iweze kukamilika vizuri. Na lengo la Mheshimiwa Rais kujenga hawa roko fundi katika miradi ya serikali ni kuwainua Watanzania kiuchumi, kwa sababu si kila fundi ambaye anaweza akawa na leseni ya ukandarasi. Hivyo anataka Watanzania hawa wawe wanajenga afu wasimamiwe, lakini mambo yaende vizuri, lakini hata wao wainuke kiuchumi. Kwa ni kuombe mkurugenzi, penda kutembelea miradi ambayo inajengwa katika halmashauri yako na wahandisi waweze kufika katika hiyo miradi. Kama kuna usafiri shida, wawezeshe usafiri ili wakae karibu na mafundi wanaojenga, basi jambo liende vizuri ili tuweze kufanikiwa na Watanzania ambao ni loko fundi waweze kuinuka na wenyewe kiuchumi.